Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala leo tukiwa katika kipindi kingine na tukiwa na mwendelezo wa kuzungumzia baadhi ya maradhi ambayo huwa madaktari yanawasumbua sana, bali wakati mwingine katika ujanja unaofanyika na viumbe tusiowaona anakusababishia maradhi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili upelekwe hospitali, kwa sababu anajua kule huwezi kufanyiwa Qur'ani wala huwezi kufanyiwa chochote. Ukipelekwa kule ndani ya wiki mbili umepewa kitanda, na yeye ndo anapata fursa ya kuyafanya mengi sana. Mpaka wakati mwingine ukishakuwa umetoka, maradhi yashakuwa magumu, mustasia. Wangapi wamepewa vitanda lakini maradhi yao yalikuwa sio ya kupewa dawa na makemiko haya ambayo tumeweza kuyazoea. Na viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amewaumba, wana tofauti. Kuna viumbe shari kwao ni imezidi, ni maumbile yao zaidi kuliko khairi. Na leo biidhnillahi ta'ala tazungumzia vipi utajijua kwamba una viashiria vya masi ya jini au una viashiria vya kwamba umefanyiwa sihri. Kwa tutazungumzia masala ya hasadi, na tumeyagusa tukataja na njia mbalimbali hasad min al-aqarib, lakini sehemu ya hasadi vile vile tunazungumzia katika baadhi ya maradhi yanayofanana. Na naomba ndugu yangu mtazamaji, inawezekana kwa majaribio ambayo tumeweza kuyaishi, lakini vile kwa taaluma yetu, level ambayo tumefikia, umri na matukio mbalimbali, tumejifunza mengi sana. Tuna watu tumewapeleka mahospitali, ikionekana anaumwa, akifika anapimwa anaonekana hana shida yoyote, lakini akwambia anaumwa. Mwingine anapimwa anaonekana hana damu. Ukienda ukimtazama, ukiangalia kumbe damu yake ipo vizuri kabisa, isipokuwa kuna kiumbe ndo anaichezea hii hali kama hii. Kiukweli kuna vitu mbalimbali ambavyo vinawezekana tunatakiwa tuweze kuvifahamu. Na leo tutazungumzia alamun ghaibi, ulimwengu ambao umejificha, ambao inawezekana ni chanzo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya mambo kama haya. Na tukizungumzia alamul jin ambao ni makhluqatu mawjuda, ni viumbe ambao ni wenye kupatikana au mukallafa, na Mwenyezi Mungu amewaumba, wanatakiwa wafanye kheri na wajiepushe mbali na shari. Wa fiha salihun wa talihun, kuna wema na waovu. Na walikuwa Waarabu kabla ya zama hizo zilizokuwa zilizopita, walikuwa wao wakiwahofu sana majini, mpaka ilikuwa akifika mtu katika sehemu, katika wadi, ilikuwa anajikinga, sema a'udhu bisayidi hadha alwadi, yani najikinga na yule ambaye ni mkubwa wa ile eneo, najikinga na yule ambaye ni mkubwa wa ile eneo ili asipate kuudhiwa. Na viumbe hawa kuna maeneo wanapatikana kama vipindi ambavyo tulivyozungumza katika nyumba, kuna baadhi ya maeneo, kuna maeneo yanayo najisi ambao maeneo hatajwi Allah, kwenye madampo, vyooni. Haya yote yameweza kutajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo biidhnillahi ta'ala tutakuzungumzia aradh, zile alama ukiziona tambua kwamba wewe basi una aradh za masi ya jini au una aradh za sihri. Katika alama ambayo ni kubwa ambayo imetajwa, asudau daim, kichwa, kuumwa kichwa, kichwa ambacho huwa ukitumia dawa unapata nafuu alafu kinarudi. Maumivu ya kichwa kama ni upande mmoja, kichwa kizima, lakini mara nyingi sana, na bila naweza nikasema katika alama mama sana ni maumivu ya kichwa. Inawezekana nyingine zipo, lakini kichwa ni sehemu kubwa sana. Na wakati mwingine utatumia, mimi nasema hivi mara nyingi, ukiona unatumia dawa kichwa hakiondoki, chapungua na kufanya hivi, basi utambue kwamba hii ni moja katika alama kubwa sana. Kwa leo hata wewe ndugu yangu, ukiwa ni wewe mwenyewe au una mtu wako wa karibu, kichwa. Bali sisi ambao wakati mwingine ni wazungumzaji maeneo mbalimbali, unaweza ukafika sehemu ukakuta umeumwa na kichwa ghafla, hata hujui ni nini. Sema katika jambo kubwa sana, sijui wenzangu wahadhiri, lakini mimi mara nyingi sana nikisema kwenye hadhira za watu sisimame mpaka nifanye tahasuni mbalimbali, pamoja na adhkar ninazozifanya.
Lakini iwe na hafla kubwa, afu najisi kwamba nitasimama na macho ya watu sijui nani na nani, huwa mara nyingi simami ila baada tahassun billah azza wa jalla, baada ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine la pili, shuuru bi asudud an dhikrillah wa al-Quran, ile kuwa mchovu, kujihisi uvivu, hata zile adhkari za asubuhi na za nyepesi. Mimi subhanallah, kuna kipindi utambua mtu mwana alete aseme la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 aziona nyingi. Kumbe inawezekana zikachukua dakika 7, dakika 8, kazi imeisha. Kila mmoja kwa spidi yake, lakini huwezi kwenda mpaka robo saa, ambayo ina faida nyingi kweli kweli. Moja wapo ni kwamba hakuna kiumbe za kufanyia uchafu ukaweza kukupata. Al-isaba bisidai au amal harakat inda sima al-Quran. Wakati mwingine upo mzima, unaposikia Qur'ani inasomwa kwa sauti, inasomwa basi ukapata irtiash kama kutetemeka au kuumwa na kichwa, basi tambua hii ni moja katika baadhi ya viashiria kwamba wewe ni mgonjwa, lakini sio mgonjwa wa hospitali. Sio mgonjwa wa hospitali, hospitali zetu usimalize hela wala usiende India. Mimi na moja katika baadhi ya ndugu zangu ananiambia, Shekhe bwana hivi hivi, nikamwambia bwana, kwa hivyo ulivyonieleza huyo sidhani kama ni kwenda India. Lakini kwa kuwa mambo ni ya kifamilia, basi siwezi kuambia usiende, nenda. Lakini ukirudi huyo kiumbe anatakiwa apate mtu aweze kumfanyia tiba ya kisheria. Kweli kaenda kule akaonekana hana shida yoyote, wakati kwamba imeonekana kwenye vipimo vya hapa vya maeneo husika, inawezekana imeonekana hana shida, kabidi kwamba asafirishwe aende mbali. Kaenda kule vipimo imeonekana hana shida yoyote, na alipokuja aonekana bado waumwa, lakini kapewa madawa. Ala kulli hal, baada ya kufanyiwa tiba ya kisheria kaonekana kuna viumbe ndani ya mwili ndio wanasababisha haya. Lakini katika baadhi ya jambo jingine, takallumu aljinni ala lisani almarid, kuzungumza jini katika lugha ya huyu ambaye ni mgonjwa. Kazungumza ima katika lugha ya huyu au akatumia lugha yake. Lakini nyingine katika baadhi ya al-ahlamu al-muz'ija washuhuru bisuqut fi an-nawm, ndoto al-muz'ija, ndoto zenye kukera, zenye kusumbua, kusema njozi mbaya. Wakati mwingine shuhuru bisuqut fi an-nawm, kujihisi kama vile unaanguka. Haya yote ni katika baadhi ya viashiria kwamba maradhi yako wewe sio ya hospitali. Maradhi yako yatakiwa uelekee kwingine, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana kurudi kwake ikawa ni sababu ya kuondokewa na matatizo mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, kiukweli tumetaja baadhi ya alama ambazo naweza kuzitaja hizi kama vile ni chanzo cha kuweza kufikia nini ufanye. Ukishajiona hivi nini ufanye. Na mimi biidhnillahi taala natamani haya nimeyataja kwa ujumla, lakini nataka niguse kwa watoto wetu. Vipi tutawakinga watoto wetu? Kwa sababu wakati mwingine wewe ni mlengwa, lakini inawezekana ulivyo mtoto, utakuta watoto wengi sana wanaweza kupatwa na matukio kama haya, ikawa kwa sababu kwamba mtu ataka akuhuzunishe, ataka kufanya usiwe na furaha, na mtoto wa kiume anakosa furaha. Wakati mwingine utamani hata ule maradhi ungeabeba wewe. Ndugu yangu, biidhnillahi taala tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.